Sakata ambalo lilikuwa linaendelea au ambalo bado linaendelea mtandaoni ni sakata kubwa ambalo linahusiana na mchezaji wa klabu ya Azam FC. Mchezaji huyu ambaye ni raia kutoka nchini Zimbabwe, mwanamfalme Prince Dube, kwamba tayari mchezaji huyu ameshawasilisha barua ya kuondoka ndani ya kikosi cha Azam FC kama taarifa ilivyotolewa na klabu yenyewe husika. Sasa kuna vitu vingi ambavyo vinazidi kuendelea kutoka kwa Prince Dube. Kwa mara ya kwanza mara baada ya uongozi kuweza kutangaza kwamba Prince Dube anataka kuondoka ndani ya kikosi cha Azam FC, na wakaweka dau kwamba takriban milioni 700 point ndio sababu ambazo zitamfanya Prince Dube aweze kuondoka ndani ya kikosi cha Azam FC. Siku iliyofuata ilitoka taarifa ambayo ilisemekana kwamba Prince Dube aligomea kabisa mazoezi ndani ya kikosi cha Azam FC, na kisha siku iliyofuata pia zikawepo taarifa kwamba mchezaji huyo Prince Dube ameweza kurudisha kila kitu ambacho ni cha Azam FC ambacho aliweza kupewa, ambapo tunazungumzia nyumba ambayo anaishi pamoja na gari ambalo huwa wanapewa wachezaji kwa ajili ya kutembelea nalo pia, kwamba alirudisha mchezaji huyu kutoka nchini Zimbabwe kwa lengo tu kwamba akishinikiza uongozi kuweza kuondoka. Na yeye aliweza kuchukulia mfano tu kama issue ilivyokuwa kwa mwenzake, mchezaji mwenzake Faisal ambaye kwa hivi sasa tunajua yupo ndani ya Azam FC kwa mazingira ambayo aliyatengeneza ndani ya kuondoka ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Africa yalikuwa kama hayo. Sasa siku iliyofuata pia taarifa ambazo zimeweza kusemekana kwamba Prince Dube aliweza kuwasilisha dola 100,000 ambayo ilikuwa kama takriban milioni 200, na vitu ambavyo vilisababisha uongozi wa Azam FC wakakataa, wakamwambia kwamba pesa hiyo ni ndogo. Baadaye mwanamfalme aliweza kuongeza pesa hadi ikafikia milioni 500 za Kitanzania, nazo pia Azam waligoma kwamba wao wanahitaji milioni 700, kwa sababu Azam kinachowapa kiburi cha kusema kwamba wakataa hizo pesa milioni 500 na ngapi, wanajua kabisa kwamba nyuma ya panzia kuna mtu ambaye yupo kwenye timu ambayo inamhitaji mchezaji huyo. Kwa hiyo Azam wanaamini kwamba hicho kiwango cha pesa ambacho wanakitaka milioni 700 kitatolewa tu, kwa sababu Prince Dube sio mwenyewe tu ambaye amefanya hayo maamuzi. Kuna namna au kuna timu ambayo inashinikiza aweze kufanya hivyo kuweza kuvunja mkataba ndani ya kikosi cha Azam FC. Na taarifa ambazo tulikuwa nazo kwamba Prince Dube kwenye mechi ile ya Belouizdad, tunajua Azam walikuwa na mchezo, yeye alikuwa alikuwepo kwenye mchezo ambao klabu ya Dar es Salaam Young Africans walikuwa wanacheza dhidi ya Belouizdad, na klabu ya Yanga waliweza kushinda kwa goli 4-0, wakaweza kufanikiwa kufuzu hatua ya robo finali. Prince Dube alionekana akiwa uwanjani kama shabiki kutazama mchezo huo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinazidi kutengeneza maswali mengi ya kuwepo, lakini watu wengi wamekuwa wakitofautisha sakata hili la Faisal pamoja na Prince Dube kwamba kuna utofauti sana katika masakata haya. Klabu ya Dar es Salaam Young Africa wao hawakutangaza kwamba kama Prince Dube Faisal anataka kuondoka aweze kutoa kiasi fulani cha pesa ili waweze kumruhusu, ila wao walikuwa wanataka warudi mezani. Lakini klabu ya Azam wao wako wazi kabisa, hawajataka mambo ya kuzunguka. Kama Prince Dube anataka kuondoka apeleke shilingi milioni 700 ambayo ni sawa sawa na mkataba wake wa thamani wa miaka miwili, na timu ambayo ipo tayari iweze kuvunja mkataba. Na ndio hizo dalili Prince Dube anapambana kuweza kuhakikisha kwamba mchezaji huyo anarudi. Hata mchambuzi kutoka Wasafi Edo Kumwembe ameweza kuandika kwamba sakata hili la Azam, wao Azam wako smart sana, kwamba msitegemee kwamba hili sakata linaweza likachukua muda mrefu kwenye kuzungumza mtandaoni, kwa sababu kuna watu ambao wanatafuta kupata content kwa ajili ya kuzungumzia hili sakata la Prince Dube kwa ajili ya ndani ya Azam FC. Lakini akasema kwa sababu Azam wameshamaliza, wameshaweka wazi, endapo tu kuna timu au mtu au Prince Dube mwenyewe atafikisha hizo pesa ambazo wao kama uongozi wa Azam FC wameziweka za takriban milioni 700, basi sakata lake itakuwa limeishia hapo, kwa sababu Azam tunajua wao timu yao inaendeshwa kibiashara zaidi, kwamba timu wanapotaka mchezaji, kama timu yako ina uwezo wa kutoa pesa, mnafikia mezani, mnatoa, unaweza kumchukua mchezaji huyo. Sasa pia mchambuzi mwingine Wilson Oluma naye aliweza kuandika pia kuhusu tofauti wa dili hili la Prince Dube pamoja na Faisal na kuweza kutofautisha, lakini bado kuna kuwa na maswali mengi, japo kuna baadhi ya watu ambao wanazungumza kwamba kuna baadhi ya wachambuzi hili sakata kama vile hawajalichukulia userious tofauti na lilivyokuwa kwa upande wa Yanga, kwa sababu Yanga na wao issue ya Faisal kuna wachambuzi ambao walikuwa wengi wanamtetea sana Faisal tofauti na wanavyozungumza issue ya Dube. Ya Dube inaonekana watu kama vile wamekuwa kimya, na ambao ni vitu ambavyo vinazidi kuleta maswali mengi kwa baadhi ya wachambuzi. Je, kuna baadhi labda wanafanya kwa maslahi binafsi au kitu gani? Kwa kikubwa hapa ni kuendelea kufuatilia tuone ni kwa namna gani issue ya Prince Dube kuelekea klabu ambayo anaitaka, ambazo hatuwezi kuzungumza ni klabu gani, lakini ndo tetesi ambazo zinazungumzwa kwamba mchezaji huyu yeye anataka kwenda kwenye klabu ya Dar es Salaam Young African kwa tetesi ambazo zipo mitandaoni. Kwa hatujui ni kitu gani ambacho kitaendelea ndani ya issue ya Faisal huyu Prince Dube kuweza kuondoka ndani ya Azam FC. Kwa kikubwa tu, mfuatiliaji wa Home of Sport, endelea kutufuatilia sisi the Home of Sport ili uwe wa kwanza kuweza kupata habari zetu za kimichezo. Sisi the Home of Sport tunasema nyumba ya kimichezo hapa nchini Tanzania. Sasa usisahau pia kutufuatilia kwenye ukurasa wetu wa YouTube ambao kama huu tunafuatilia kama The Home of Sport, na Instagram pia tunapatikana kama The Home of Sports. Usisahau kutufuatilia huko kwenye Instagram, tunapatikana kama Home of Sport TZ. Utakuwa wa kwanza kuweza kupata habari zetu ambazo tunakuwa tunazichapisha sehemu hiyo ya mtandao wetu ya kijamii, na Facebook pia tunapatikana kama Home of Sport TZ.